Na msisahau leo niko napenda I am Brian, I'm Brian Chira. Tafadhali kwa Pastor T. Na Chuga unajua tunajulikana kwa mambo ya bike.
Kabisa kabisa.
Na sasa na tuongelee sasa Julius akiwa Julius.
Iliboruni yani, lakini
So if you didn't subscribe channel is, kumbuka usubscribe in 1 2 au kuniwatch. Kumbuka unasikiliza Zablon Loy Show au Arusha Online Radio. Na pale Arusha Online Radio basi kuna kipindi kitakachokuwa kinakuja mara zote na mara nyingi sana, mtakuwa mnakisikiliza, kitakuwa kinaletwa na kaka la kaka au Dennis 255 pale Instagram. Nenda kaangalie Dennis 255. Huyo kijana ni mtu ambaye anasomea mambo ya journalism, kwa ni watu wanaojua kazi wanaoifanya. Basi mimi niko tu kwa ajili ya kuongelea mambo ambayo yanaendelea. Na kwa Arusha tunajulikana kwenye mambo ya kuchana na kuchana na kuchana kwenyewe tunachana kwa sababu ya ndomo. Kwa nini cha Arusha? Tukiongelea mambo ya bangi, watu wengi wataanza kuongelea wakisema, oh, Arusha mnatumia sana bangi, oh, Arusha mnafanya hivi sana, oh, Arusha mnafanya vile. Lakini kikubwa ni kwamba kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana lifestyle anayotaka kuishi. Na sisi kama Arusha kwa bahati mbaya sana ilitokea kwamba watu wengi wa Arusha wanapenda kuvuta bangi, na huwezi kuvuta bangi bila kuwa na rizla. Kuna kitu kimoja kinaitwa rizla. Kuna hata pastor mmoja alikuwa anasema bangi haivutwi na watu maskini, bangi inavutwa na watu wenye pesa. Watu wanaweza jinunulia rizla, si unavuta bangi unaweka kwenye magazeti. Hapana, bangi inatakiwa uwe na rizla. Rizla ziko za kununua na rizla zipo za kujitengenezea, ambazo za kujitengenezea zinatokana na nini? Zinatokana na ndani ya sigara. Sigara zikishaisha pale unaanza kutoa rizla yako taratibu kwa kutoa aluminium. Kuna kulikuwa na aluminium fulani kwa kwenye karatasi, unaitoa taratibu, then unapata rizla. Zile rizla unazikata na kila mmoja anaweza kuuza kwa shilingi 100. Mimi nakumbuka kuna wakati nimeuza rizla na kuna wakati nimeuza bangi pia. Lakini bangi ile nilikuwa napatiwa na mtu niuze, lakini tunajua nini? Chuga lazima tu ukomae. Yaani kutoka ni kibishi. Msituone hapa tuna maisha yetu, tuna familia zetu, maisha yanakwenda, tuna magari yetu, tuna familia ambayo tunaziangalia, wazazi wanafurahia, wazazi wanatuombea mema. Lakini tulipotokea ndipo palipokuwa pagumu zaidi. Na tunapokwenda ni pia bado ni pagumu, lakini alhamdulillah Mungu anasaidia na Mungu anasaidia mambo yanakwenda. Hii kwa sababu gani naleta historia ya kuuza bangi na mambo ya bangi Arusha? Kwa sababu vijana wengi wa Arusha ukiangalia Chuga bila bangi sijui Chuga kutakwendaje. Kuna mshikaji anatumia ana umbo wake, yule umbo hata amemvalisha nini? Amemvalisha nini? Amemvalisha nguo, amemvalisha bagi. Na yule dogi, mimi nina uhakika yule dogi anabeba mpaka bangi. Sababu unajua Chuga biashara tunajua kuzifanya na tunajua jinsi ya kufanya mambo. Na kingine, yani Chuga tu ni sawa na turuhusiwe tu hiyo kitu iwe inatumika kama sigara. Na si kwamba nasema hivyo kwa sababu unajua vijana wengi wanatumia, lakini nafahamu kama na marafiki 30 au 100, 90 wanatumia. Au kama watumii walishatumia, iwe wasichana iwe wanaume. Huo ndio ukweli. Na kikubwa ni kwamba Chuga ndivyo walivyo, na hiyo ndio Chuga. Na Chuga kama Chuga ndio, yani ndio style zetu hizo. Ukinipata mtu wa Chuga nimepiga zangu kichuga nini, kila mahali nitakapokwenda nitakuwa mchuga tu. Angalia beneficial kwa wapi, kwa Marekani ni mchuga. Niangalie mimi hapa nikipiga mastaili zangu mimi napiga kichuga. Ina maana ukiwa ni mchuga tayari uchuga huwezi kutoka. Najua kuna wengi ambao mnajiuliza uchuga ni nini, lakini ndio hivyo. So wewe kama hujasubscribe kwa hii channel yangu, nitakuwa naletea tu stories zile ndogo ndogo hasa tulizopitia mpaka kufikia hapa tulipo. Hasa tulizopitia mpaka kufikia hapa tulipo. Mimi sikuanza taratibu, nilianza mbali, lakini hapa nilipo ni Mwenyezi Mungu. Na naamini kuna ambaye ako mahali story yangu itakuinspire. Mimi kama nimeuza bangi, nimeuza rizla, nimeuza sigara, nimeuza duka, nimekuwa mpishi wa madonut, na leo Mwenyezi Mungu alhamdulillah, yani na zaidi ya nilivyokuwa ninavyohitajika. Life is a process. Ilinichukua miaka 37 kufikia nilipo leo.
Wewe kama uko mahali usivunjike moyo, bado kesho yako might be better than today. Remember, it took me 37 years, 37 years, good 37 good years to be who I am today. It's not easy, and it will never be easy. So if you are somewhere struggling or facing some difficulties in your life, remember, I've been there. Yeah? Just check those people who made in life. Check the resilience they had, the hardness they passed. It's real encouraging. May God bless you and have a great time. If you didn't subscribe to this channel, remember, please do subscribe.